Walishabikia jambo moja kwamba okay, kila mtu amtoe mama yake kafara.
Aha.
Sasa mimi moyoni mwangu hilo wazo likaja ghafla tu ya kwamba kwani na wewe unataka kumtoa mama yako kafara?
Okay.
Sasa wakati nataka nirudi kwenye akili yangu kawaida sasa, nitoke kwenye yale mawazo niliyokuwepo, naona hapa angani mbingu zinafunguka.
Mm. Okay.
Sasa akili badala ya kurudi kwa hao watu inabaki pale pale.
Sawa.
Kwa nini mbingu inafunguka?
Mm.
Mara kitu kama ngazi ikashuka ikaja mpaka pale kwenye ule mlango.
Mm.
Ilipokuja wakashuka malaika hawa wawili, wale wale waliokuwa na mimi kipindi kile nyumbani Tarime.
Wawili. Yeah.
Wakati wamekuja, mwingine akakaa upande wangu wa kushoto, mwingine upande wangu wa kulia. Nikauliza ni nini? Wakaniambia unaitwa na nani?
Okay.
Unaitwa na yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa walipotamka lile jina, mimi nikaogopa, nikawaambia kwani nimefanya nini?
Okay. Okay.
Nikawaambia wazi, sio mimi niliyowaza, si mnasikia wenyewe ndio walikuwa wanaongea hapo, wanasema watatoa wazazi wao kafara.
Yeah.
Wakaniambia wewe twende. Wakanishika. Waliponishika yani walikuwa kama kipindi hicho walichokuja walikuwa na nguvu ya tofauti. Waliponishika yani moja kwa moja automatic nikaanza kutembea, kupanda kwenye ile ngazi. Lakini
Mwili wako wenyewe unajipeleka.
sasa mimi niliona nilitoka pale nilipokuwa nimekaa, niliona nimesimama.
Mm.
Natembea, nilipofika pale nikajiona niko pale, ila pale mahali nilikuwa nimekaa, ila nasikia pia kila story zinazoendelea huku pia.
Sawa.
Basi nikatoka, mimi natoka naondoka, lakini mimi tena nimebaki nimekaa.
Sawa.
Story zinaendelea, nacheka vizuri, nafanya kila kitu, tupo, story zinaendelea vizuri.
Okay.
Wakati kwa tunatembea, zile ngazi zilikuwa zinakatika, zinakatika, zinaenda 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 zinaenda, mpaka tulipofika zile mbingu, ule mlango wake ukafunga.
Okay.
Ulipofunga tukaenda eneo moja, nikaambiwa ingia upande huu. Nilipoingia ule upande wa kuume, ni kama niliambiwa kuna malaika alikuwa ananisubiria kwenda kubadilisha mavazi.
Mm.
Sasa kumbuka, ninatoka katika uhalisia, maana ili umuone Mungu lazima uwe umepata mauti.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Sasa nakwambia tumetoka sasa kwenye maono ya usiku, tumekuja kwenye maono ya mchana ambao ni wazi wazi sasa.
Yeah. Sawa sawa.
Hayo sio nimelala, hayo ni wazi wazi.
Mm.
Tumefika, nikabadilishiwa, akanipeleka mavazi.
Alikubadilisha nini? Ilikuwaje?
Yale mavazi nilipofika nilikuta mavazi fulani meupe, nikaambiwa vaa.
Mm.
Sasa zile nguo ambazo mimi nilikuwa nimevaa nilikuwa nimetoka, zilikuwa ni za Ulanga ambao ni wa Mererani.
Sawa.
Lakini nilipofika kule utaratibu nikawa najishindwa kujielewa. Nakumbuka kule nilikotolewa ni mchafu, maana sijaoga, sijafanya nini, nina maulanga.
Mm. Yeah.
Lakini nilipofika huku, mbona yale mavazi nilikuwa nimevaa ni kama yaligeuka yakawa masafi, ila hayakuwa katika ile hali niliyokuwa nayo.
Okay.
Ila nilipovalishiwa mavazi, mwili wangu ukawa umebadilika.
Mm.
Yule malaika akanitoa kule, nikaenda nikiwa na lile vazi, nilikuwa nimevaa vazi jeupe.
Mm.
Nilipofika nikaambiwa hapo uliposimama ni mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
Mm.
Nikaambiwa piga magoti, nikapiga magoti kwa kuinamisha pia na kichwa.
Mm.
Ile sauti nilipoisikia
Mm.
kwenye ile mandhari ya pale kwenye kiti cha enzi, sijui niyaelezeje. Naomba nitaeleza kwa kupitia vito vya thamani, kwa sababu vito vya thamani ndivyo naweza nikaeleza mtu akanielewa vizuri.
Okay.
Vito vya thamani, kuna diamond ya, kuna almasi ya pinki, kuna hii ambayo inachimbwa kutoka Mwadui,
Mhm. Mhm.
madini yale meupe, kuna hii nini ile green inaitwa green nini sio nini wanachimbaga huko maeneo ya Mererani na maeneo mengine.
Okay.
Kuna kitu wanaita tena hii nini wanaita ni inakuwa kama inataka kama ya zambarau.
Ah.
Mercury au nini? Mm.
Kuna madini fulani yanaitwa ruby.
Ah, ruby.
Sasa nisiongelee sana ruby iliyoko hapa duniani. Nataka niongelee hiyo combination yote iliyochanganyika sehemu moja.
Sawa. Sawa.
Mazingira yale yanaonekana nadhifu kutokana na jinsi yalivyokuwa, lakini pale palikuwa ni sehemu ya utisho mkubwa sana.
Okay. Mm.
Yule nilipopiga magoti nilisikia sauti inatoka kwenye kile kiti cha enzi inasema, mpeleke mahali ambapo tunawaweka wanadamu.
Mm. Mpeleke mahali ambako tunawaweka wanadamu.
Mpeleke mahali ambapo tunaweka wanadamu. Ndio.
Mm. Sawa.
Sasa nikasema, oh, kama nikufa sasa ndio sitarudi tena duniani.
Okay.
Kumbuka huo ni mchana, nimetoka, akili yangu ipo kawaida, mwili wa huku chini nimeuacha, na kule ninajua kabisa mahali nilipofika.
Mm. Sawa. Mm.
Nikasema sasa mimi nimekwisha, maana yake sintaonekana tena duniani, kwa sababu niliambiwa nihubiri habari njema nikakataa.
Mm. Sawa.
Nilipopelekwa mahali panapowekwa wanadamu, nilimkuta Danieli mwingine ni mzuri kuliko jinsi mimi nilivyo,
Mm. Anafanana nani?
anafanana na mimi, ila yule ni mtakatifu kuliko huyu, kuliko mimi ninayoongea.
Okay. Okay.
Nikamuuliza yule malaika, mbona mimi najiona tena pale?
Okay.
Kwa sababu nilivyomwangalia yule Danieli mwingine alikuwa ni mwema sana.
Mm.
Yaani acha niite mwema ni Mungu, ila yule Danieli alikuwa ni mwema, yani alikuwa kama Mungu. Kwa sababu neno tafsiri Danieli linaitwa maana yake ni mshauri wa Mungu.
Okay.
Daniel lina maana hiyo, ni kiongozi wa dunia, lakini pia ni mshauri. Maana yake Daniel ni hekima ya Mungu, ni mshauri.
Okay. Okay.
Maana yake mshauri ni mtu anayetoa mawaidha yenye hekima.
Sawa.
Sasa nilipomwambia yule malaika, yule malaika akaniambia, kama ulivyosikia, huku ndiko tunawapata wanadamu wengine na kuwaweka wanadamu wengine ambao Mungu kawakusudia.
Mm.
Sasa hivi hatutakuwa na uzito sana wa kusema na wewe.
Mm.
Tutasema na wewe ukiwa huku na kule chini utapeleka habari sisi tunayoitaka, sio wewe utakayoitaka.
Okay. Okay.
Kwa huyu Daniel mwingine na yule waliokutana wakaenda kuwekwa sehemu moja.
Mm.
Lakini huyu Daniel mwingine aliyekwenda kule hakuwa mwema kama yule aliyekutwa kule.
Okay.
Huyu Daniel mwingine aliyepelekwa kule alijianza kujifunza kwa yule mwingine aliyemkuta kule.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Mpaka hivi leo yule ndiye anayeongea, ndiye anayesema, ndiye anayefanya nini.
Man. Mm.
Mbingu zinapotoa taarifa zinasema na yule wa rohoni.
Mm.
Wa mwilini anapewa taarifa kupeleka ujumbe kwa mtu.
Okay.
Basi tulipomaliza akaniambia, kwa hiyo siku zako zote za maisha utakuwa huku duniani, tutakutumia kama mtu, ila sisi tuna wewe huku, kwa wewe tutakudirect kwa kadiri jinsi tunavyotaka.
Mm. Okay. Okay.
Sasa kule nikamuuliza, ina maana ndio sitarudi tena?
Mhm.
Akaniambia huku ndiko tunako wahifadhi watu wengine, kwa hiyo usipate shida.
Yeah. Kusema kwamba kule ndiko ambako wanahifadhi watu wengine, wanamaanisha sana ni yani dunia ina watu wengi, mimi pamoja na wewe na wengine ambao wanatazama hapo.
Ndio.
Ina maana kwamba kule ni kama ile roho halisi pure ambayo ina uungu kamili, ile utakatifu, usafi, ndio maana yake, ndio kama tafsiri hiyo yani.
Ina uungu kamili. Ndio maana ya tafsiri hiyo ya kwamba nitafika huko kuelezea huo mwili, kwa sababu baada ya siku hiyo sikufunuliwa mambo mengi, ila nitakuja kuelezea huo mwili tena jinsi ulivyokuwepo, kwa sababu kule akitaka kubadilisha anabadilisha chochote anachokitaka.
Mm. Ah. Okay. Mm.
Kumbuka utawala wa giza ulikuwa unataka kunitumia na ukiogopa sana aina yangu ya kubadilika, ilikuwa inatokana na hicho yule Danieli mwingine aliyeko kule ambaye alikuwa akibadilishwa.
Mm. Okay. Mm.
Sasa ana mikakati yake ambayo Mungu tayari alikuwa ameshampatia.
Mm. Mm.
Sasa baada ya mimi kushtuka, baada ya wale watu kuwa na maongezi, kumbe wakati wale watu wanaoendelea kuongea, mimi wakagundua ya kwamba ni kama nilikuwa nimelala.
Mm. Mm. Okay.
Yani walichokuja kugundua wao. Lakini mimi nilikuwa nawasikiliza vizuri.
Hao wenzio Wasukuma. Msukuma na leo wenzie.
Na wale wenzangu ambao tunachimba yale madini.
Eh.
Basi wakaplani wakasema kuliko tufanye hivyo tutoe sasa mbuzi akawa sasa yule mbuzi akawa ni mimi.
Mhm.
Mbuzi ni mimi sasa wa kutolewa kafara. Akasema huyu ana nyota na nyota yake ni nyota kubwa inayohusiana na mambo ya utajiri.
Okay. Okay.
Huyu tukimpata ni sehemu ya lulu, atatusaidia sana.
Mm. Ndio.
Sasa ikapangwa muda na wakati wa kwenda kuitoa ile mbuzi. Sasa mimi sijui, kwa hiyo nikawa natumwa tu naenda, kumbe baruti zimewekwa.
Sawa.
Sasa siku hiyo nimetumwa kwenda kuangalia kwanza, kwa sababu baruti ilipiga mara ya kwanza, wakachoronga mara ya pili pasipo mimi kujua.
Mm. Mm.
Sharti la kwanza, baruti ikipigwa lazima nyoka, kijana mdogo anayeitwa nyoka ashuke aangalie mandhari ya ukuta ulivyo.
Sawa. Okay.
Sasa kumbe alipo yule kilenga mkuu alikuwepo kule chini,
Mm.
wakachoronga, wakamaliza, wakaweka baruti, wakapanda.
Sawa.
Sasa ile baruti ya kwanza si imepiga mpaka huku nje mnasikia?
Ndio.
Baruti ya pili baada ya kuchoronga, kwani huku mnasikia nini? Maana mimi nilivyouliza wakasema tu tunashusha upepo kule chini ili tukishuka baadaye kuwa na hali ya hewa nzuri.
Sawa.
Kumbe ile dige ndio walikuwa watu walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanachoronga.
Ah, sawa.
Basi mimi nikatumwa kule chini. Nilivyotumwa kule chini kufika, Mungu saidia.
Ndio.
Spidi yangu ya kwenda kule chini ilikuwa ni kubwa kuliko jinsi walivyokuwa na hesabu ule muda. Na nadhani Mungu alizidisha ile spidi.
Sawa.
Nilishuka haraka na lile shimo ni refu kupita maelezo.
Mm.
Lakini mwendo nilioenda nao mpaka muda nakuja kurudi ni muda wa baruti kulia.
Mm. Ah, okay.
Nimefika nimegundua kwamba baruti zimeshawekwa na kumbe wameenda wamechoronga. Yani nimerudi ninatetemeka.
Yeah.
Basi nikapanda kwa haraka haraka, siongei na mtu. Ndio muda wa baruti. Yani nimetoka lile vumbi sasa, baruti kipiga kule lile vumbi linakuwaga linakuwa kama linapanda kule, yani linarudi juu.
Linakuja juu. Ah.
Basi nimerudi na baruti ikalia. Wakasema huyu jamaa tumpangie muda mwingine. Sasa na mimi napanga plani ya kutoka Mererani.
Sawa.
Sasa kabla sijatoka Mererani, plani nyingine iliyokuja ilikuwa hivi.
Ndio.
Mimi nilibadilishiwa kitengo, nikaweka mahali pa kupigia simu.
Pakupigia simu.
Pa kupiga simu. Kule chini kuna mahali ambapo mnakaa, kuna simu. Unapiga hii simu kama hizi za mezani.
Mm.
Ipo. Yule wajua anaweza akapiga pale ukapokelea simu, maana kuna network. Na pale unaweza ukapiga ukapata mawasiliano.
Mm. Sawa.
Sasa siku hiyo wakati nimekaa hapo, kuna rafiki yangu alikuwa amechelewa sana, yeye alikuwa ameenda kuzamia shimo jingine.
Sawa.
Sasa huyu rafiki yangu alipokuwa anashuka, nilikuwa namsikia kwa ufahamu kabisa, maana pale siruhusiwi kulala kwa sababu shimoni huwezi ukalala, yani usingizi, kwa sababu mangamngamu ni mengi.
Sawa. Ndio, ndio.
Wakati niko pale, yule bwana amenikaribia.
Mm.
Unajua nini kilinitokea?
Kitu gani?
Ulitokea usingizi mzito usiokuwa wa kawaida.
Mm.
Sasa wakati usingizi huo umenipata, eti usingizi umenipata mara ghafla nikazinduka kutoka kwenye ule usingizi, lakini kumbe sikuzinduka moja kwa moja kutoka kwenye usingizi.
Mm.
Yaani nimelala nikaamka kwenye maono.
Ah, ukamkia direct kwenye maono.
Maono.
Mm.
Sasa kuamka nikakutana na mtu ni mweupe, ana kichwa, yani hichi kiwiliwili hakipo, hichi hakipo.
Mm. Mm. Cha chini hiki.
Ni kichwa tu cheupe, afu kina ndevu ndefu.
Yeah. Sawa. Okay.
Kile kichwa nikikiangalia na chenyewe kinaniangalia, kikanitikisa. Sasa kinanitikisa, lakini sioni kama kina mikono, ila ni kichwa tu.
Mm.
Kikanitikisa mara ya kwanza, mara ya pili.
Sasa kiliponitikisa mara ya kwanza nikalala. Nilipozinduka nikakuta nina ukuni uliopasuliwa mkubwa, nimeubeba mkononi.
Mm. Sawa.
Napiga kelele. Kumbe huyo rafiki yangu yeye yuko hapo.
Yupo karibu tu.
Yupo karibu.
Aha.
Maana baada ya yeye kunifikia ndio hicho kitu kimenipata.
Mm.
Tena ule ukuni na wenyewe ukanitikisa kule, ukalivyonitikisa ukanilaza tena, nikashtuka mwilini sasa.
Aha.
Kushtuka nikamkuta yule bwana amenishikilia, yani kanishikilia huku na huku.
Huyu rafiki yako?
Ananiambia wewe ni nini, shida gani unayo?
Eh.
Akaniambia nikwambie kitu.
Mm.
Hapa kuna kitu, kuna yani usipowahi kutoka hapa unaenda kutolewa kafara.
Mm. Nani anasema hivyo?
Yule rafiki yangu.
Okay.
Sasa kumbe alichoniambia kilikuwa ni kitu wazi.
Ndio.
Siku hiyo ya kutoa kafara ilikuwa hivi. Ilikuwa ni ya wameenda kununua vitu kijijini. Tunaitaga kijijini pale Mererani mjini.
Yeah.
Nasema wameenda kununua vitu wanarudi.
Hao wengine hao.
Hao wengine. Sasa wakati wanataka kwenda nikasema hapana, hao watu hapana.
Yeah.
Nikamwambia sasa naombeni nifike kijijini, kuna kitu naenda kufanya narudi.
Sawa.
Nilipofika pale nikaingia mahali nikalipa hela yangu kidogo, nikaenda nikaoga.
Mm.
Sikutoa ulanga wote sana, lakini nilioga ile tu na kulipunguza.
Ulipunguza.
Nikaoga lakini bado tu na ule uchafu wa shimoni.
Sawa.
Kwa nimemaliza kuoga na tamani kutoka kurudi Arusha mjini, wale watu wa sijui ni nini kilitokea, ikawa kama walishtuka kwamba naondoka, wakawa wananifuatilia.
Wanakufuatilia tena?
Wakaanza kunifuatilia.
Yeah.
Sasa gari ambayo nilikuwa nimepanda kutoka Mererani mjini kuja hapa Kia,
Mm.
ikawa zilikuwapo Land Rover nyingi. Kwa hiyo hakujua pia nilikuwa nimepanda kwenye gari gani.
Sawa.
Lakini walifuatilia gari zote mpaka tulipofika Kia. Kwa walikuwa wamekaa pale stendi.
Sawa.
Kwa mimi nilichoomba kwenye Land Rover nikamwambia niombeni mnishushie mahali fulani kabla hatujafika mfika uwanja wa karibia na uwanja wa ndege, nikaomba nishushiwe nyuma kidogo ili mimi nitoke kwa miguu, kwa sababu nikitembea kwa miguu nitapita kichaka kwa kichaka, ili hata wenyewe kama watakuwa wanarudi tena kunifuatilia ina maana watanikosa.
Yeah. Mm. Mm. Check. Mm. Sawa.
Kwa kweli baada ya muda nimeshuka, wakarudi na ile gari tena wanafuata.
Aha.
Nakumbuka walikuwa wanaongea nasema, huyu bwana ina maana kweli atakuwa alitoka Mererani ama alitoka mjini ama si wenyewe ndio tumejichanganya.
Ndio.
Kwa ukawa na mtafutano wa namna hiyo, tafutano wa namna hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo sasa baada ya kutoka nimefika pale Kia, sikuona thamani ya kupanda gari.
Yeah.
Niliona thamani ya kutembea poli kwa poli, kichaka kwa kichaka.
Ulisi ndo salama zaidi.
Nilihisi ndio salama zaidi kwa sababu pale ni salama zaidi ukiwa unatembea, maana nilikuwa natembea pembezoni mwa barabara, lakini napitia vichaka.
Mm. Sawa.
Basi nikatembea mpaka nikutoka Kia, nikatembea mpaka nikafika sehemu moja wanaita, nadhani ilikuwa ni eneo kama la King'ori. King'ori.
Mhm.
Nilipofika pale nikapata mtu anayenifahamu akanipakia, nikaomba lift akanipakia, tukaondoka naye.
Mm.
Nilipofika mjini nikasema mimi Mererani tena sifa nini?
Yeah.
Sirudi.
Urudi.
Sasa niliposema sirudi Mererani, nikaanza utaratibu mpya kuanza tena life mjini upya.
Okay.
Kilichokuja kunipata kilikuwa ni kikubwa zaidi ya kile nilichokikimbia mwanzoni.
Mm. Sawa.
Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni saa 7 ya mchana nadhani. Nilijisikia tu nikakae mwenyewe. Nilitoka mahali nilikuwa nakaa nikaenda mtoni, nikaenda nikakaa peke yangu.
Mm.
Nilipofika pale mtoni kuna kitu kilinitokea.
Mm.
Hiki kitu sikukijua.
Sawa.
Na nadhani ndicho kulikuwa kati ya shetani na Mungu walikuwa wanapigana hapo.
Mm.
Ila Mungu anafanyaga vita hata kama mtu hajui.
Sawa.
Ndio maana hata Ayubu vita iliyomkuta ilikuwa imuhusu.
Mm.
Ni Mungu alikuwa anasema mnionee mtakatifu wangu. Na yule huyu mwingine shetani anasema umemfunika kwa wigo.
Yeah. Yeah.
Kumbe ukifunikwa kwa wigo na yenyewe unakuwa tena ni ruru kwa shetani na anakutamani sana.
Eh.
Sasa nimefika pale nimekaa kwenye mida, kukawa kama mazingira ya Arusha Kukawa kama mvua inataka kama vile kunyesha, lakini ghafla mvua ikaacha kunyesha. Jua likaendelea kuwaka.
Sawa.
Lilipoendelea kuwaka, mara radi, nikasema hii mvua ni kama haina utulivu mzuri.
Okay.
Radi kama pa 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 pa.
Mm.
Wakati nafanya nikasema ngoja niangalie radi inakotokea. Sasa wakati naangalia radi mahali inatokea, ikawa kama vile mbingu zimepata shoti.
Mm. Okay.
Umeme ile radi inapasua. Sasa lakini ilivyokuwa inapasua, ilikuwa inapasua kwenye upana mkubwa sana, sio kama jinsi tunavyozoea radi.
Mm.
Unajua huku nanili huku Arusha hawana radi kama mkoa wa Mara.
Ah, sawa.
Radi za mkoa wa Mara ni zile ambazo ikipiga mpaka inang'oaga hadi na mti.
Mm. Sawa.
Sawa? Sasa ilivyopiga nikaona bana kama hii radi za nyumbani kule, yani ilikuwa ina utofauti fulani hivi.
Okay. Mhm.
Ghafla akashuka mtu kutoka kwenye ile radi.
Mm.
Amebeba kondoo lakini ana fimbo kama ya kuchunga.
Mm.
Sasa wakati amekuja hakuongea na mimi chochote.
Sawa.
Pembeni yangu mahali nilipokuwa nimekaa pakatokea zizi. Napoongea zizi siongee yale mabanda ya kujengea ng'ombe.
Yeah.
Naongea uhalisia wa yale mazizi ambao unakuta ni kujengeaga miti.
Sawa sawa.
Miti inawekwaga kwa wale ambao wameishi
Ufugaji wa vijijini.
ufugaji wa vijijini.
Mm.
Sasa kukawa na kondoo mmoja ni mweupe lakini hajaingia wapi?
Mm.
Zizini.
Sawa.
Sawa?
Mhm.
Sasa yule alivyosimama nikaona ni huyu ni kama mchungaji. Kwa hiyo kwa kuwa amembeba kondoo mdogo, basi hata huyu kondoo nikimwambia habari yake atamuingiza.
Mm. Mhm.
Nikamwambia. Sasa wakati huo ninaongea naye, lakini macho yangu yamekuwa kama yamebadilika.
Mm.
Namuona katika hali ya mabadiliko. Kwa hiyo tunaongea tunasikilizana. Nikamwambia huyu kondoo kama ikiwezekana simruhusu na yeye aingie zizini, maana inaonekana hayupo zizini.
Okay.
Akafungua lile zizi.
Mm.
Alitoa kama mti, yule kondoo akaingia.
Mm.
Alivyoingia nikasikia kama mimi ndio nimeingia mahali.
Okay.
Sasa uelewe Mungu alikuwa ananitafuta kwa kukiri kwangu.
Sawa.
Lakini uelewe na shetani naye alikuwa anatafuta kukiri kwangu mimi.
Eh.
Lakini uelewe tena katika ile maono ya kule Mererani, kule mahali nilikopelekwa niliwekwa.
Mm.
Nikaambiwa huku ndiko utakapokuwa tukisema na wewe utaleta taarifa ambazo mbingu zinataka.
Ndio.
Sasa huku katika mwili, sasa inakuja ni kitu cha mwilini ninachokiona.
Mm.
Physical. Ninamuona yule kondoo. Yule kondoo anaingia, alafu ananiambia huyu alikuwa sio kondoo, ni wewe.
Okay.
Siku nyingi umekuwa ukisumbua, nimeipata nafsi yako.
Mm.
Kwa hiyo hutatoka hapa zizini milele.
Okay. Okay.
Sasa wakati anasema hutatoka zizini milele, alinyosha mkono kifuani hivi.
Mm. Yeah.
Hapa kifuani hichi kifua kikapasuka mara mbili.
Okay.
Upande huu ukaja hivi, upande huu ukaja hivi.
Mm.
Likatoka joka kubwa sana.
Sawa.
Kwenye uhalisia wa macho nayo nakiona.
Okay.
Likatoka joka kubwa sana. Lile joka siongelei, niongelee chatu ambaye anaweza akameza ng'ombe mkubwa na asiwe ametosheka.
Okay.
Yule nyoka alivyotoka, cha ajabu yule nyoka aligeuka akawa kama binadamu, akasujudu, akasema naam mkuu.
Mm. Mm.
Yule aliyekuwepo pembeni akamwambia, sikukuambia tangu muda mrefu usikae ndani ya huyu mtu?
Okay.
Akamwambia yule sasa ambaye alikuwa kama nyoka, ambaye tena amegeuka kuwa kama mtu, akamwambia nisamehe, ni agizo nilipewa na mkuu wangu.
Sawa. Yeah. Sawa.
Tusipofanya hivi huwa tunaumizwa,
Mhm.
ni adhabu nitaenda kuipata.
Mm.
Uniruhusu nikae kwake hata kwa mwaka huu.
Moja.
Akamwambia mwanzo na mwisho leo kukaa kwake.
Mm.
Ndiye akajitambulisha kuwa sasa yeye ni Kristo. Basi alipomwamuru yule bwana akatoka, kwa sababu alikuwa na umbo kama la nyoka, lakini aliondoka huku akilia.
Okay. Yeah. Mm.
Alipokuwa anaondoka anasema, ninaondoka lakini iko siku nitarudi.
Mm.
Nitakuja kukueleza. Baada ya kuja kuokoka nikakuta hilo andiko huko mbele linasema, shetani amtokapo mtu huenda mbali, lakini hurudi akaangalia akakuta kama nyumba imepambwa na haina mtu wa kukaa, na yeye huingia.
Okay. Okay.
Basi wakati anaondoka kile kifua kikajishikamanisha.
Mm.
Ila yule shetani akasema ni bora tu hata afanye vile vitu ambavyo nilikuwa namshirikisha katika kwenda kutenda ili furaha yetu itimilike.
Mm.
Sasa wakati anaongea vile, mimi nilijua Mungu ndiye amemaliza tatizo lile ndani yangu.
Yeah.
Sikujua kwamba kumbe deliverance ni hatua baada ya hatua.
Hatua. Mm.
Wakati mimi naendelea baada ya kukua huku, inakuja kitu kimoja. Siku moja tena nikarudi kukaa pale pale pale.
Mm.
Hiyo siku ilikuwa hivi, niliporudi kukaa alikuja mtu akanishika kichwa.
Yeah.
Aliponishika kichwa akaniuliza, ila haonekani.
Sawa.
Ilikuwa ni mchana nakumbuka, haonekani. Ananiambia, nitakachokuuliza unatakiwa kusema ndio ama unasema ni wewe Bwana. Lakini niliposikia hilo neno ni wewe Bwana, nikagundua ni yule yule aliyeziumba mbingu na nchi, ila kutokana na matendo ya kile kitu nilichokiona.
Mm. Okay.
Akasema, ni nani aliyeziumba mbingu na nchi? Nikasema ni wewe Bwana. Akisema mbingu na nchi, ananipeleka kwenye nchi, ananipeleka mbinguni.
Okay.
Akasema, ni nani aliyovifanya vitu vilivyoko ndani ya bahari? Mimi sijawahi kuonaga vitu vilivyoko baharini, kuna vizuri na vibaya, lakini kumbe ni yeye mwenyewe kaviweka maji na vitu vyote akani.
Mm. Okay.
Alafu alivyomaliza kuniuliza yale maswali akaniambia, unakumbuka nyuma nilikwambia, aliniambia kwamba nitakupa ufahamu na nitakuweka ndani yako vitu ambavyo hata utakapoondoka duniani itakuwa ni ruru kwa watu kukusikiliza wewe.
Mm. Mm.
Basi akaweka vitu kama marobota ya nguo yako vile vile mpaka ufahamu, mishipa ikawa inauma.
Ndio. Yeah.
Akaniambia, nimeutia ufahamu wako na ufahamu wako utakuwa tofauti sana duniani.
Mm.
Ufahamu wako utakuwa ni kama vile mimi nitakavyoamua mbinguni ndivyo wewe utakavyoamua. Utakachosema na mtu ndivyo itakavyokuwa.
Okay.
Sasa kipindi hicho mimi kwani hata nimeokoka?
Yeah.
Basi nikarudi, lakini mishipa ya kichwa inauma, fahamu kichwa kinauma. Nikarudi nikaa nitafakari, nikasema huenda Mungu anataka nifanye nini?
Mm.
Nimtumikie.
Ndio.
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ametokea Kigoma. Huyu rafiki yangu
Yeah. Yeah. Ilikuwaje?
aliniuzi katika mabishano, nikamwambia najua wewe ni kakaangu lakini hutanishinda kwa nguvu ila nitakupiga.
Yeah.
Nakumbuka alinipiga ngumi ya chembe ya moyo.
Okay.
Maumivu yani nilipomaliza yale maumivu,
Mm.
niliona nikitumia ngumi nitamuua.
Mm.
Kwa nilitumia kofi upande huu wa nyuma.
Okay.
Kwa sababu wakati hasira iliponibana huu mkono ulikuwa kama ni mtu ana pampu.
Mm.
Mishipa, mfupa unaongezeka.
Okay. Okay, okay.
Kwa nilishindwa kumpiga ngumi, nikageuza kofi upande wa nyuma.
Okay.
Nilipiga huu upande sehemu, nilipiga kwenye hii taya.
Ndio.
Niliharibu hii taya nzima hii. Alafu nikakata hii mishipa ya sikio hii.
Okay.
Akapoteza fahamu, mapovu yakawa yanatoka mdomoni.
Mhm.
Nachokumbuka wakati jamaa yuko hapo chini, nikamwambia Mungu, uliniahidi nitakuwa mtumishi wako.
Okay.
Leo hii nimeua, nitaenda kupelekwa jela. Kweli nitakutumikia?
Okay, okay. Mm.
Nikamwambia ninaomba tu mponye, alafu sintarudia kumpiga mwanadamu yoyote kwa mkono wangu.
Ukatamka.
Nikatamka hilo neno.
Mm.
Ile nanilii huku kwenye huu mfupa ikawa kama imetolewa ile hewa inatolewa inaisha.
Mm.
Kadiri inaisha na yule jamaa akafanya nini?
Mm.
Akapata uzima.
Okay.
Alipoamka akanambia, mdogo wangu, sintakaa hata siku moja tena nikufanyie hivi. Ila nilienda kumtibu.
Ah, uliingia gharama.
Ilibidi niingie gharama ya kumtibu.
Okay, sawa.
Basi kadiri maisha, basi kadiri tulivyokaa hivyo, Sasa siku zangu za kuokoka zinakaribia.
Mm. Ndio. Sawa.
Ninakutana na mzungu mmoja kutoka huyu mzungu alikuwa ametoka Norway.
Mm.
Huyu mzungu alikuwa wamekuja Arusha.
Yeah.
Kwa maneno yake alivyoniambia, anasema kutoka Norway alisumbuliwa sana kwa ajili yangu
Sawa.
kipindi hicho.
Mhm.
Kipindi hicho ni mwaka tunaingia ni 2002.
Eh.
Tunaingia 2000, ni 2002 kwa tunaingia. Yule mzungu nakutana naye alikuwa amevaa shati nyeupe na alikuwa amevaa kadeti.
Mm. Okay.
Alivyoniona akaniambia, alitumia neno hey young boy. Nilivyosimama akaniambia you, nikasimama nikawa namwangalia.
Mm.
Akaniambia kneel down. Nikajikuta tu nimepiga magoti.
Okay.
Sasa sielewi, akaniambia nyanyua mikono juu.
Juu.
Wakati nimenyanyua mikono juu, hapa Naazi ni katikati ya mji, mahali ambapo kuna mnara wa saa.
Sawa. Mm.
Naazi mahali watu wanauzaga maua maua. Kwa ni watu wengi wanaingiliana, mwingiliano wa watu wengi. Nikapiga mzunguko.
Mzunguko ni mkubwa wa watu.
Sasa watu wananishangaa, mbona napiga magoti?
Mm.
Mbona nimenyanyua mikono juu?
Sawa.
Basi yule mzungu kabla ya kuniongoza sala ya toba
Mm.
aliniambia maneno haya: Mungu amenisumbua sana kutoka Norway,
Okay. Mm.
ameniagiza kwako, ameniambia anaenda kukutuma kwa mataifa na watu wa dunia yote, utawaeleza kweli yote ya Mungu itakavyokupasa kuwaeleza.
Okay.
Sasa anaeleza maneno ambayo niliambiwa kwenye maono ya kwamba nitakutuma kwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Sawa. Ndio.
Sasa akawaambia wenzake, mahali ambapo walikuwa wanafanya ibada ni kwenye hoteli moja iko hapo maeneo ya Kijenge, ambayo sasa hivi haiendelei, lakini walikuwa wanafanya pale. Akawaambia, mimi kazi yangu imeisha, yule niliyoagizwa na Mungu amefanya nini, nimempata. Kwa hiyo akaniongoza sala ya toba, akaniacha.
Mm.
Sasa alivyoniacha, nikasema bora hata mzungu ameniongoza sala ya toba, lakini si ameniacha.
Okay.
Why? Kaendelea na mambo yangu kama kawaida.
Okay.
Endelea na maisha yangu kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida. Sasa siku moja nikawa natembea barabarani.
Mm.
Unaona ili karatasi jeupe la A4?
Eh, sawa.
Karatasi jeupe la A4 linatembea kama mtu, linanifuata. Nikasema, kwani yale nasikiaga majini watu, majini yanayotumia vitu, ili na lenyewe ni jini, lakini upepo ulikuwa ni mkali.
Mm. Ndio.
Sasa ni mahali ambapo watu wanatembea wengi, sio sehemu kusema kwamba ni sehemu uko peke yako, sehemu umejificha.
Sawa. Mm. Mm.
Lile karatasi linatembea, yani kama vile linaenda upande huu, linajivuta, naenda upande huu, naenda upande huu, la A4, ila limeandikwa maandishi fulani machache.
Sawa.
Sasa nikalipisha, kupisha upande huu, lile karatasi linanifuata.
Ndio.
Pisha upande huu linanifuata. Naenda upande huu, karatasi linafuata. Sasa nikikimbia na lenyewe linakimbia. Ikabidi nisimame.
Sawa.
Nikasema nimeshazoea kukutana na visa huko duniani, ngoja nisimame. Lile karatasi likaja likakaa hapa hivi kwenye mguu huu.